Bwana, katika upekuzi pekuzi wangu jamani, nimekuja kugundua ya kwamba, na hii ni issue ambayo nilifanyia mwenye survey. Kuna marafiki zangu kadhaa wawili watatu, nimeangalia maisha yao, nikaangalia maisha yangu, nikaangalia maisha ya Sugar, na nikakuja nikagundua ya kwamba jamani, men, wanaume married to single mothers enjoy marriage compared to us who are marrying first timers. Takupatia sababu bwana, if you're married to a single mother, single mother ni mtu ambaye amekaa peke yake na mtoto wake, amejifundisha kumpenda mtoto wake, amejua kupenda kando na kupendwa. So by default, kwa muonekano wangu jamani, if you get married to a single mother, bas unapendwa kitaradadi, maanake she understands how it feels to be lonely.
I beg to differ for real. Kwanza mimi filosofi yangu ni kwamba mechi bana ianze 0-0. Naelewa? Tuanze 0-0 sote. Unaona, kwanza naamini vile. Pili, nitakutofautiana na yeye kwanza. Kuna ngoma fulani iliimbwa na demo anaitwa Malaika, inaitwa Single Mother.
Ndio.
Na katika ile ngoma ujumbe unasema ni kwamba yule single mother, kama ulivyosema, ameishi na mtoto wake na upendo mwingi tayari uko kwa mtoto.
Ndio.
Kwa hivyo ile paka utransfer kwamba akupende na wewe uta struggle bro. Unaelewa? Yaani kivyovyote vile kinga yake ya kwanza ni yule mtoto. Ataishi na wewe akijua kwamba huyu sio damu yako, na kuna vile haiwezi jua, hususan kama labda ni mtoto wa kike, hajui utakuja kumgeukia vipi.
Ndio.
Kama ni mtoto wa kiume hajui mtakuja kukwaruzana kivipi. Kwa hivyo upendo utakuwa kule.
Okay.
So itakuwa ni msukamano kidogo. Ukisema tu na mzugunyule mtoto kumpunish, tambua unamfanya hivyo juu sio wako, unataka kumdhulumu juu ama umpendi, umtaki hapa. Unaona, kutakuwa na chuchuchuchu nyingi. Unaelewa? So sisemi kwamba haiwezi kabisa kukua na upendo na kukuwa na ndoa yenye imesimama ukioa mtu ambaye tayari yeye ashapata mtoto ama watoto.
Ndio. Alright.
No, I don't do that. I am not saying that. Lakini hiyo kuniambia kwamba they are more happier, at they enjoy more, hapo kidogo hujaniambia kitu.
Mimi kwa nini nasema hivi? Ni maanake ni vitu ambavyo nimejionea kwa macho yangu.
Ni uongo, uongo.
Kwa maanake jamaa alikuwa ananiambia, bwana, unajua mimi bwana nimedivorce mke wangu ndio, lakini baada ya kuingia katika mahusiano na huyo single mother fresh, tumetulia naye jamani, mapenzi ambayo napewa hapa
Kwanza hapo ndo kuna kwanga na shida nyingi, kwa sababu pale unajua tuko na competition outside, tuko na the baby daddy ambaye ndio baba yule mtoto ama wale watoto ambao wako pale.
ndio, ndio, ndio,
Yeye pia anataka nafasi kuona watoto wake, labda akuwe ni yule ambaye anajishughulisha pale.
ndio, ndio.
Kwa hivyo inabidi ni nini? Ni simu. Simu anaongea na mke wako, unaelewa? Hapo pagumu tena kupatana naye, haezi kupatana tu na watoto ati aseme patia mtoto simu ni mdirect mwambie akuje hapa archives.
Ai.
No, inabidi mama anaenda na yeye pale na mtoto.
Lakini mimi
Hujui pale wakionana nyani asahau msitu wake, ni yapi ambayo anafanyika.
nasema mtu unaparagwa tena.
Wivu unaingia, kuna kuwa na msongamano.
Lakini mimi huwa naona ya kwamba single mother wengi wengi wakiingia katika mahusiano wanajaribu kumwonyesha baby daddy ya kwamba mwanangu, mimi nimetulia, I'm contented hapa hivi.
Lakini ni yale yale nakwambia, Waswahili wanasema nyani hasahau msitu wake. Yaani kivyovyote vile lazima watakuja tu, watataka kuonana, huwezi jua.
Taparagwa siku moja.
Kuna wale ambao wataweka heshima na kuna wale pia inaweza ikavunjika. Kwa hivyo hiyo mtazamo wako ambao umeuangalia ndugu yangu na kuona bado kijana, utakuwa uyaone. Usijaribu kusema ati ho mimi nikiingia kwenye mahusiano na mtu ambaye tayari ashapata mtoto nitakuwa na ndoa yenye furaha zaidi. Hiyo ni mtazamo wa uongo na uongo, uongo kabisa. Usiwahi kushauri wenzako wala wewe mwenyewe usijishauri hivyo hata kidogo.
I agree to disagree with you this morning, lakini yote 9 10 nitarushwa upande wa pili. Nataka kina dada jamani, watuambie, is it true ya kwamba kama single mother ukipata bwana mmetulia naye, ya kwamba hayo mahusiano yanakuwa ya fanaka, maanake unajua how it feels to be lonely. Kwa hivyo haya mahusiano huwa yametulia. Is it true?
Hapo tena ni point nyingine umenipa.
Kwamba ashazoea maisha ya upweke, yeye kuwa lonely.
Anajua maisha ya upweke.
So wale wewe umekuja as a male figure tu, lakini ako zile za hata ukienda mimi nimekaa miaka 5 bila mtu yoyote.
I don't believe that, jamani, siamini kama Amani.
So who are you? Mimi unajua atakuwa na ile ya 4 5 years I've been feeding my child, paying my bills, paying my everything, my kila kitu.
Ndio.
So we umekuja tu kama tu yule male figure, lakini haimaanishi kwamba ati oh, so hapo Bro.
Hapana. I don't feel ya kwamba I don't feel kama kina single mother huwa anaiona vile jamani.
Bro. Bro.
Kina wale bado ni kina dada na wanahitaji kupendwa jamani. Hebu tusikie ni kwa namna gani. Sylvia,
Yes, mkoje?
Si tuko salama hapa.
Sugar,
Niambie Sylvia, habari ya Nandi?
Ukoje? Nandi kwema, tunashukuru Mungu. Alafu Mandrio, wacha nikwambie ukweli.
Ndio.
Single mother
Ndio.
ni wale watu wamejiamini, tunaona.
Kweli?
Alafu tuseme kuna ile siasa ndogo inatokeanga kwa ndoa
Ndio.
na atasema, kama nilikuwa nachunga huyu mtoto nikiwa peke yangu, sasa mwanaume ni nini kuja kunisumbua?
Sasa nyinyi naji si mulegee jamani, mtunzwe pia nyinyi.
Sasa Sasa unajua hapo hivyo huwezi kuja kupembelezana na mwanaume.
Kwa hivyo unasema kwamba kutongoza single mother huwa ni ngumu sana, maanake amezoea kujifanyia kila kitu.
Na uko na watoto wa kuchunga. Amejizoea kujiamini, yani amezoea kila kitu anajisimamia.
Ai, hapana jamani, once in a while Sylvia, jilegeze, be taken care of. Mama Wangare.
Yes, a single mother married to another man.
Ehe. Talk to us, mama.
Wacha nikwambie.
Ehe.
The way to Sylvia amesema, wacha nikwambie, single mother anajiamini.
Ndio.
Na ule ukweli ni kwamba amekuwa akijua ya kwamba ni yeye peke yake na mtoto wake. Maybe hata baby daddy hakuwa anashughulika vile.
Ndio.
But ukweli ni kwamba ukiona nimekupenda ni labda una hela. Lakini si ati niupenda ati nakupenda ati nini, kwani nitapelekana nayo wapi na kuna mwenye aliniwacha?
Kwa hivyo unasema ya kwamba sahii, ngoja ngoja niulize sahii. Kwa hivyo sahii uko ndani kwa sababu gani?
Because of some little, little money.
Kwa hivyo
But ukweli ni kwamba hata kama nimeolewa, this somebody has another family. Siwezi kudanganya nitaolewa na mtu mwenye hajaoa, hiyo naye nitakuwa najidanganya. Sasa ukweli ni kwamba at the end of the day he will be back to his family and I will be with my child.
Yeah, Mama Wangari nadhani ameifunga kabisa. Unaelewa, kwa sababu yule single mother tayari wanasemaga Waingereza once bitten Tayari mpaka abaki na yule mtoto.
twice shy.
Huenda kuna sababu nyingi, labda aliachana, labda mzee aliaga, kuna mambo kama yale, lakini tukiwa ni yale ya kuachana, yeye tayari amekuwa beaten. Kwa hivyo pale anakuja akiwa akimark time na akiwa ready for anything. So in case of anything, yeye anajua huyu anaweza kuja akatoka na mimi nitaendelea na maisha yangu. So hana ile wasiwasi. Lakini yule ambaye mnaanza 0-0, unajua anajaribu ku safeguard, anakuwa na upendo, anajua hii ni yetu, lazima tuishikilie. So mtazamo wako mabruda.
Mi bado nitasimama to be the change in the society. Enyi nyote single mothers mliolemewa na mizigo, njoni kwangu na mimi nitawapumzisha.